Ukizijumlisha zote kwa pamoja zinakuja karibu bilioni 2 236 milioni. Hizi ni fedha kubwa. Kwa hiyo tumeshuhudia tukio kwa kweli kubwa ambalo limeigharimu serikali fedha nyingi sana. Sasa nizungumze tu kwa niaba ya serikali kwamba serikali inapotuletea maji ndani ya wilaya zetu au halmashauri zetu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni kusogeza hii huduma karibu zaidi na wananchi. Wote tunafahamu umuhimu wa maji, wasemaji wamezungumza. Katika mifano rahisi sana, tunahitaji maji ya kunywa, tunahitaji maji ya kufulia, maji ya kuoga, maji ya kupikia chakula chetu. Ndio maana ya usemi maji ni uhai. Maji ni kitu nyeti sana. Na ukienda zaidi, maji haya yanatusaidia sana, hasa pia katika kuondoa hata magonjwa. Bila maji unakufa. Sasa ndugu zangu ambao mmesaini mikataba leo hii na serikali, ndugu zetu wa kandarasi, nipende kuwakumbusha jambo moja tu la muhimu. Mikataba hii nendeni mkaitekeleze kama mlivyoisaini. Zingatieni kwanza muda wa utekelezaji kama ulivyotolewa, lakini pia nendeni mkazingatie kututengenezea kitu ambacho kwa kweli ni cha kiwango. Kumekuwa na malalamiko mengi huku nyuma, miradi ya maji kutokamilika, hilo limeshakemewa na viongozi. Sasa hivi matarajio yetu sisi kwenu ni kukamilisha miradi hiyo kwa wakati na miradi ikamilike kwa kiwango. Msipofanya hivyo sasa tuwaiteje? Bahati nzuri wote ni Watanzania, si ndio? Kwa kweli mimi huwa nazungumza moja kwa moja tu. Usipotekeleza kitu kwa kiwango na kwa wakati na kimekusudiwa kwa ajili ya wananchi, wewe ni msaliti tu moja kwa moja, sawa na wasaliti wengine mahala popote. Lakini siwatishe kwa maneno haya ndugu zangu, mko timamu, mnaelewa mmefanya nini. Sisi ombi letu na matarajio yetu kwa niaba ya serikali ni hilo, nendeni mkatimize miradi hii kwa wakati na muitengeneze kwa kiwango, na Mungu awabariki sana.
Ambayo katika mikataba hiyo mitatu ina miradi kadhaa, ina miradi tuseme mitano, lakini ndani ya miradi hiyo, kati ya miradi hiyo mitano kuna miradi ya uchimbaji wa visima ambayo inachukua katika vijiji vingi kidogo. Tutakuwa na ujenzi wa miradi inayofadhiliwa na fedha za Uviko, ambayo miradi hiyo iko wilaya, mkataba huo utafanya kazi wilaya ya Kongwa na wilaya ya Mpwapwa na una thamani ya shilingi milioni 995. Na mradi wa pili, mkataba wa pili ni wa uchimbaji wa visima katika wilaya ya Kongwa. Na katika wilaya ya Kongwa tunategemea kuchimba visima 16 kwa ambao vinategemea ugharimu jumla ya shilingi 735. Na mkataba wa tatu ni mradi wa uchimbaji wa visima vile vile, lakini katika wilaya ya Chemba ambayo inategemea kugharimu jumla ya shilingi milioni 505. Kwa hiyo jumla, ukijumuisha jumla mikataba tunayosaini leo inakaribia kuwa na shilingi bilioni 2,236 milioni. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii ni kama nilivyosema ni mwendelezo wa kusaini mikataba kwa kadiri tunavyomaliza mchakato wa kutafuta wakandarasi. Mikataba ya leo mitatu inafikisha jumla ya mikataba 8 ambayo wakandarasi sasa wako site, sasa hizo wameshaanza kazi. Mikataba ya kwanza ilikuwa inakaribia ni bilioni 5 na hii bilioni 2.2. Sasa tuna mikataba yote 8 inakaribia kuwa na jumla ya shilingi bilioni 7.